Rashid na Lulu wanasema kwamba chanda chema huvishwa pete, na Kibaki pete atakalovishwa basi ni urembo wa mazishi yake siku ya Jumamosi katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri. Na kuanzia jana usiku kumekuwa na shughuli nyingi ambayo imekuwa ikiendelea, ambayo ni maandalizi ya siku ya Jumamosi. Manake hapa tuliko kwa mfano ni sehemu atakayo ambapo hafla ya mwisho ya mwendazake Kibaki itafanyika siku ya Jumamosi. Kwa mfano barabara hii haikuwa tayari, lakini ni ukitizama vizuri ni kwamba tayari wanaipa sura mpya ili wote watakaofika hapa watapata mandhari safi ambayo itakuwa ni mojawapo ya kumuonyesha ama kumpa Rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki heshima zake za mwisho. Kuanzia mapema asubuhi, tinga tinga hizi zimekuwa hapa zikitengeneza barabara hii, na kufikia leo jioni, Rashid, itakuwa imetiwa lami ikawa imenyooka twa, na wale wote ambao watakao kuwa wakielekea katika uwanja huu wa Approved basi hawatakuwa na shida yoyote na watapata mandhari ambayo ni ya kuvutia katika safari yake ya mwisho ya miaka 91 yake Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki. Na mle ndani tayari maandalizi yanaendelea, manake tayari kundi la Wanda Joy walifika hapa usiku, na tayari ukiona picha hizo tunazokuonyesha ni kwamba uwanja huu ndiko kutafanyika ile hafla ya mwisho kabla ya mwili ya mwendazake kusafirishwa hadi nyumbani kwake hapa hapa Othaya kwa mazishi. Tunaarifiwa kwamba hapa bado wanatathmini ni watu kiasi gani ambao wataruhusiwa kuingia ndani na kushiriki na Rais Uhuru Kenyatta na wageni wengine mbalimbali katika misa hiyo ya mwisho hapa, kisha baadaye mazishi kwake nyumbani. Ukiona jinsi hema zimewekwa chini, ni ishara tosha kwamba hafla hii haitakuwa tu hafla ndogo, bali itakuwa hafla ambayo itawavutia maelfu ya waombolezaji, si tu kutoka eneo bunge la Othaya wala kutoka maeneo ya Mukurweini anakotoka mgeni wenu hapo Kabando wa Kabando, bali pia kutoka maeneo yote kote nchini ambao watapata fursa ya kufika hapa. Na tunaarifiwa kwamba ifikapo kesho basi hema hii tayari itakuwa imebebwa juu juu tayari kwa hafla ya siku ya Jumamosi. Lakini kwa upesi pia Rashid, ni kwamba mle nyumbani pia wamefanya maandalizi ama mipango kabambe, manake mle nyumbani naarifiwa kwamba kutakuwa na watu wasiozidi 700 watakaoruhusiwa kufika huko kwa minajili ya mazishi ama kwa minajili ya ile kikao cha mwisho kabla ya mwili wake marehemu Kibaki kuteremshwa chini. Naarifiwa kwamba kutakuwa na hema moja ambayo itawekwa mle ndani itakayowachukua ama itakao kuwa na nafasi ya wageni mashuhuri 500 peke yake. Kisha karibu na kaburi lake Kibaki, basi kutakuwa na watu, naarifiwa kwamba watakuwa na wageni 100 pekee ndio watakaowekwa karibu na kaburi yake Mwai Kibaki, na ndio watakaopata fursa ile ya kuweka maua na kumpa mwendazake heshima zake za mwisho. Na jinsi maandalizi yanavyoendelea hapa ndivyo pia maandalizi yanavyoendelea kwake nyumbani, japo kwake nyumbani imetiwa ama kumewekwa hali ngumu ama maafisa usalama wamejaa pale na kuingia ndani ni ngumu kidogo, lakini tuarifiwa kwamba ifikapo mwendo wa saa 8 alasiri huenda tukapata hotuba ama huenda tukapata taarifa kuhusu ni vipi swala hili ama maandalizi haya yataendelea na ni watu wangapi watatoshea hapa na ni wangapi watafika hapa. Bado kuna kitendawili cha wale wenyeji wa Othaya watakuwa ambao hawataweza kufika hapa ama hawatapata nafasi ya kuketi hapa, watapata nafasi mbadala ya kufuatilia yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Hafla hii imetolewa kutoka uwanja wa mpira wa Othaya na kufikishwa hapa katika uwanja wa Approved, kwa sababu uwanja huo umetengewa iwe ni maegesho ya ndege mbalimbali ya wageni watakaofika hapa, lakini kuna sehemu nyingine tena ambayo itakuwa ni maegesho ya ndege ya wageni washuhuri akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na wageni Ambao watatoka nje ya nchi, na itakuwa pia ni sehemu ambayo mwili wake marehemu Rais mstaafu Mwai Kibaki utafikishwa mara ya kwanza ikishatoka Nairobi baada ya hafla ya siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Rashid na Lulu, sisi tutazidi kukita kambi hapa mpaka hema hii iwe juu juu na mpaka maafisa wa usalama waweze kuikagua iwe tayari kwa hafla ya siku ya Jumamosi.